Sugua gaga tena.
Mwanangu, kama nilivyokupigia simu.
Eh.
Kama unavyoona hapa mwenye nyumba kafunga na hapa kanipagaisha kweli kweli, sijui kaenda wapi. Njoo tuzungumze.
Eh?
Njoo, njoo.
Sasa kwa nini tusingezungumzia kule tuje kuzungumzia huku?
Nisikilize basi Chumvi. Unajua pale tusingeweza kuzungumza. Nimekuleta huku kama ni confidential area. Tunapozungumza ile jambo ni siri mimi baina yako na mimi hapa.
Sasa kuna siri gani kama mwenye nyumba amefunga mlango kwa sababu ya kodi? Alafu kwa nini achukue funguo kama unavyozungumza?
Nisikilize basi, mimi nilikuficha. Hajachukua kwa ajili ya kodi wala nini. Ni ujinga wangu mimi binafsi. Umenipata? Nikisema ujinga wangu binafsi ni kwamba mimi bwana nilipata demu.
Yeah.
Huyo demu bwana akaniambia muda mrefu kwamba tuna kiu, mimi na yeye ana kiu. Yaani wote wawili tuna kiu. Tunamalizaje kiu? Ndio nikamchukua nikampeleka geto. Kumpeleka geto, mama mwenye nyumba kamuona. Na baba mwenye nyumba kamuona pia.
Ah, kwa hiyo mlango akafunga Mambwende kwa sababu ya wewe uliingiza demu ndani, si ndio? Astaghfirullah lazim. Ya Rabbi subhanallah. Mungu wangu we. Huyu kibwengo kwa nini nimemleta hapa nyumbani kwangu jamani mimi? Hivi una akili kweli wewe ndugu yangu wewe? Yaani kwa akili za haraka haraka mwezi huu wa Ramadhani mimi mwenye geto shako nimeingiza demu mule. Wewe unaanzaje wewe kuyabananga? Mambo hayajakwisha ya kumpiga, mambo mengine hayajakwisha. Unakwenda kuingiza demu ndani.
Hamna, ni kiu kitu kimenikamata.
Kiu nini? Acha ujinga. Wewe.
Chumvi, tulia basi mwanangu. Unajua hapa sio jambo la kupigana, hapa sio jambo la kulaumiana. Tujaribu kusolve how to do it, how to solve it.
Wewe usiongee Kiingereza chako. Usiongee, sio kama sikijui. Mimi mwenyewe nakijua vizuri, naweza nikaja kukimimina Kiingereza hapa tutashindwa kuelewana. Unaelewa vizuri? Wewe unanitibua sana. Mambwende unaninyima amani ya dunia mimi. Urafiki isiwe shida. Kutoka kijiji kimoja isiwe shida Mambwende. Naweza kukufukuza mchana kweupe. Unaelewa vizuri? Kwa sababu haiwezekani Mambwende unakosea kiasi kikubwa mpaka mimi sasa naanza kuona kero. Yaani uwepo wako wewe naona mimi sasa ni kero.
Huu sio muda kulaumiana. Tujaribu kujadili nini cha kufanya ili tujaribu kulisolve hilo swala.
Wewe unafikiri tunafanya kitu gani? Kwa sababu wewe ungekuwa unajua mimi pale nadaiwa kodi na huu ndio mwezi wangu ulikuwa wa kulipa. Ushaelewa vizuri? Nishampa saundi karibia miezi miwili. Nikamwambia bwana mwezi huu tarehe fulani nitakugea. Mwisho wa siku tarehe imepita na mpaka siku za leo hizi unavyoona mimi namkimbia kimbia. Na ukizingatia jana tumeyabananga, tumempiga migumi. Au sio bwana?
Ndio.
Leo hii wewe unavyoongea naye, muda unakumbuka unaongea naye kwenye simu.
Ndio.
Pale muda unavyoniambia swala la kodi sio na nini? Mpaka akakwambia yeye mimi namdai kodi chumvi nyingi. Tafsiri yake ni kwamba ananidai pesa yake. Sasa hapo tunayamaliza vipi kwa mwenye nyumba kwa akili zako?
Kwa mimi macho yangu, macho matatu. Mimi sina macho matatu. Mimi ninavyoona kwamba tumfuate face to face. Tunavomfuata tunaongea naye ba mwenye nyumba, kuna kitu tumekifanya. Huyu ndugu yangu na basi wewe nisakizie hilo pira, nisakizie hilo pira mimi. Mimi nitajua jinsi gani ya kulivaa hilo pira.
Na ule muda ambao mimi nakupigia simu mpaka mwenye nyumba akamwambia nimekusikia yote, ina maana wewe ulikuwa umeweka loudspeaker au?
Mimi pale nisiwe muongo, mimi niliweka loudspeaker. Sasa wewe mwenyewe umejikanyaga. Sasa pale pale na mimi nitaongea ba mwenye.
Una akili gani wewe? Unaweka loudspeaker sasa pale. Unaweka loudspeaker wakati mimi nishamwambia mchawi. Jamani Mambwende jamani. Mungu wangu Mambwende, wewe rafiki gani wewe?
Kwa mwanangu unalipa fadhila, yani kukaa kwako pale ndio unalipa fadhila kunipiga mimi makofi, si ndio hivyo?
Hebu tuondoke usize ujinga wako. Tukazungumze naye tukombe Mungu.
Haina shida, twenzetu.
Habari yako mzee wangu?
Salama kijana.
Tushikamoo mzee.
Marhaba, vipi?
Salama bwana mzee wangu.
Naam.
Mimi bwana nilikuwa nimeelekezwa mtaa huu hapa kwamba wanapatikana madalali. Sasa najaribu kila nikienda hivi na naona, maana nilielekezwa nitakuta kibao huku mbele kwamba kimeandikwa madalali wanapatikana. Sasa lakini sioni hicho kibao. Kwa hiyo mimi mzee wangu shida yangu kubwa mimi nahitaji dalali.
Aha. Sasa kijana, kwenye hilo la udalali hapa ndio umefika. Mimi ndo naitwa Mzee Mwiru, dalali wa vyumba. Ukiuliza dalali wa vyumba mitaa yote mitatu niliyokutajia, watakwambia nenda kwa Mzee Mwiru.
Aha.
Na hili umepata.
Maana mzee wangu kidogo ujue nilivyokuangalia hivi nikaona labda nimekutana na afisa wa TRA. Lakini sio kesi kwa sababu umeniambia wewe ni dalali na chumba kinapatikana, basi hilo ndo swala la msingi zaidi kwa sababu mimi bwana shida yangu kubwa nahitaji chumba, lakini haswa nahitaji sehemu yenye utulivu. Sehemu ambayo itakuwa na amani, maana huko nilipotoka kidogo mzee yule kidogo kwa hiyo sihitaji yale mambo yajirudie.
Hilo bwana hakuna taabu. Ni kutoa wasiwasi kwanza kwenye bei. Bei ni shilingi 50,000 tu kwa mwezi. Alafu nyumba naye kupeleka ni ya mzee muungwana sana sana. Ni wazee wetu hawa wa pwani hawa. Wanaswali, wanafunga, kama mwezi wa Ramadhani amefunga, hana shida yote. Kwenda kupeleka sehemu ambako kuna amani, utakaa kama nyumbani kwenu kabisa. Hilo ondoa shaka.
Kama sehemu ina amani, kama sehemu ambayo naweza nikaishi kama nyumbani, basi hilo ndio swala la kumshukuru Mungu.
Sasa kama uko tayari, pesa unayo hapo?
Pesa ipo mfukoni.
Basi sawa, jambo limekuwa jepesi, twenzetu hivi.
Ni huko eh?
Ni huko.
Ah, Mambwende, kwa kitu ambacho nimekiona kutokana na mazingira ya mazungumzo ambayo umeyaongea, yule mwenye nyumba na matusi ambayo mimi nimemtukana kumuita yeye mchawi kwenye simu na kasikia, hawezi kutuelewa hata nikiongea kitu gani pale.
Ndio.
Cha kukifanya pale tunakwenda kwenye maamuzi magumu. Pale tunaenda kuvunja mlango, anatoka huyo demu, na siku nyingine usirudie mwanangu.
Ndio. Amisrudi tena nimekoma. Tena nimekoma kweli kweli.
Sawa. Umo umebeba nini kwenye mfuko? Maana mfuko unaona muda wote tunaenda nalo huku, unatoka nalo huku. Ule kuna nini?
Umu bwana, labda nikwambie ukweli tu. Umu kuna maandazi. Maana yule bibi yule alikuwa anataka chips afu mimi la chips mimi sina. Niko nina jelo tu. Ile jelo nikasema hii ni muinjinia huyu, ale ya maandazi ili shughuli yangu iende salama bin salimini. Umeelewa vizuri?
Ah, sawa, hebu letea mandazi.
Unataka tule mwanangu mwezi wa Ramadhani?
Ah, boya. Tunakula hapa hapa yanakwisha. Sasa tunampelekea nani mtu ambaye yeye yuko ndani humo? Na huyo akitoka mwe ndani atakuwa na hasira, ataondoka kwa hasira.
Haina shida, mimi na wangu atoke tu. Ah, mwanangu. Maandazi ana kima hayo.
Sio na kima. Ndio. Sio maana kima, ana kima. Sasa vizuri. Wewe mfukoni moja tu. Kwa mfukoni.
Mtoto.
Mfuko tupo sasa tupa.
Mtoto wapo.
Sawa. Kwa hiyo sasa ndugu yangu ushamaliza au sio bwana? Ndio tukalia tukaamsha ambush.
Yaani wewe usijali.
Let's go.
Okay, fine.
Wewe tulie chumba cha
Wewe vipi hapo?
Wewe sikiza baba mwenye nyumba bwana. Unaelewa vizuri? Kama yashatokea ametokea. Alafu bwana mkubwa akakufuata akakuomba sana umeshindwa kumuelewa. Mimi kanipa taarifa zako. Au sio bwana? Kwa hiyo mimi nimeona nichukue maamuzi ya kiume, nivunje mlango atoke huyo mwanamke. Tufanye nini sasa sisi?
Bwana, nimesema hivi, sifungui mlango. Yaani hapa mambo ni mawili. Tunaufungua mlango, mnamtoe mwanamke, lakini pale nione kuna toyo au gari yoyote, mtoe vitu vyenu mahame. Chumvi sikutaki. Kwani ulazimishe? Kwani ulazimishe kaa katika nyumba yangu? Nimeshasema siwataki.
Baba mwenye nyumba. Bwana sisi tumekubali. Fungua huo mlango atoke huyo binti na sisi tutoe hivyo vitu, tutaenda kuhamia sehemu nyingine. Haina shida.
Wewe viga nini? Unaongea kitu gani? Subiri.
Yaani hapa nasemaje? Hii ngoma leo kaipata kingi. Mamba mtajuta. Sifungui mlango mpaka mje na gari ya kutoa vitu vyenu. Kifupi siwataki katika nyumba yangu. Hivyo matajiri wenzangu wanateseka kama mimi au mimi tu ndo nateseka na hii nyumba? You bastard.
Yaani wewe kiukweli umekosea tena unaendelea kunikosea. Ushaelewa?
Ah, chumvi sio muda kulaumiana.
Sio chumvi. Kwa nini ulopoke pale kwa mwenye nyumba useme eti kwamba sawa akitoka yule demu tutatoa na vitu vyetu?
Mimi siko na harakati ya kumtetea huyo bibi atoke tu ili maisha yaendelee.
Sasa kwa akili zako zilivyokuwa finyu, sawa? Tukishatoa hivi vitu tunakwenda kuishi wapi? Yaani wewe uje unaniharibia mimi maisha. Ndio maana nikamwambia pale usitoe mtu ndani na vitu visitoke.
Sasa tunafanyaje sasa?
Umeelewa?
Huyo mtu atakaa mwaka mzima.
Utajua wewe kwa sababu wewe nishakuona mpumbavu. Mimi nakusaidia na wewe baada ya kunisaidia mimi kutetea kwanza maisha yangu ya hapa nyumbani, unaanza kutetea mwanamke bila kuzingatia mimi ni binadamu. Hapa natakiwa kuishi katika chumba changu kwa amani na uhuru.
Mimi si nimekwambia vizuri, nimekwambia huyo bibi anatakiwa atoke kwa sababu kuna maisha yanatakiwa yaendelee. Chumvi.
We dada. We dada uliolaghariwa na Mambwende ukaona mwanamume wa maana ukaja humu ndani. Alafu ukizingatia wewe ni mke wa mtu kabisa umeolewa.
Baby. Baby. Mimi hapa Mambwende, huyu shemeji yako huyu.
We.
Nini?
Acha niongee naye. Sasa hivi hapa nilipo mpini nimeshika mimi umeshika makali. Ukinizingua mambo yatakuwa mengi. Dada, kwa nini mnakuja kunifanyia matatizo kwenye chumba changu?
Chumvi, huyu nimemwongopea kwamba hiki chumba cha kwangu sio usiongee hivyo. Unayabananga.
Kwa nini umuongope? Oya, hiki chumba cha kwangu mimi ushanielewa vizuri? Geto la kwangu mimi, wewe mnaomba msaada nikusaidie na nimekuja nimekusaidia. Leo hii inafikia kipindi unaingiza mwanamke unamuongopea chumba cha kwako. Alafu ukizingatia mke wa mtu. Kuanzia huyu mke wa mtu aliyekuwa ndani na wewe peke yako, hamuna akili, wote ni mapoto wa ngoma. Umeelewa vizuri?
Unayabananga mzee mwenzangu.
Acha ni banange. Yaani wewe dada wewe, kitu ambacho ukijui hiki chumba ni cha kwangu mimi na dakika za mwisho sasa wewe umefungiwa mlango na mwenye nyumba na hauwezi kutoka mpaka mimi nikubali kutoa vitu vyangu vya ndani, na siwezi kukubali kutoa vitu vya ndani. Wewe utakaa momo.
Chumvi, unaniharibia kwa demu.
Nini sasa acha ni ya banange.
Chumvi. Why? Chumvi.
Mama yangu we. Unanikunja.
Sio muda kulaumiana hapa.
Ni hivi, mimi siwezi kuwasaidia kwa chochote katika hili.
Mjue kwamba mimi ndo nilomfikishia ujumbe mume wangu na ndiye nilienda kumwambia Mambwende kaingiza mwanamke ndani. Kwa hiyo mkae mkijua sitowasaidia kwa chochote. Kwa sababu mimi nilivyoolewa niliambiwa nitakuwa chini ya mume wangu. Kwa atakachokiamua mume wangu mimi nitafanya. Ningekuwa ni jambo la heri ningewasaidia, lakini sio kwa hili.
Mimi nilijua huyu ndo mnafiki. Yaani huyu mama ndo mnafiki kabisa. Haiwezekani unaona kitu, kile kitu ni cha kawaida tu kibinadamu. Mimi nazungumza
Nashukuru sana kama mimi ni mnafiki katika jambo hili.
Wewe mbona unapenda kuharibu haribu mbwa wewe? Ala, unaanza kumzungumzia mtu hajaondoka, unaanza kuzungumza mnafiki mnafiki. Hajaondoka sasa unatafuta ugonjwa mwingine hapo.
wewe mbona kule kwa baba mwenye nyumba umeharibu? Sio lazima mtukana baba mwenye nyumba kwa mchawi.
Sasa ndo tunataka tunyoshe sasa. Sasa wewe unaniiga mimi, si ndio?
Bwana, huu sio muda kulaumiana bwana. Hebu tuangalie nini tunajaribu kusolve hapa kuliko kulaumiana.
Yaani mimi nikwambie kitu kimoja. Nitahangaika kwa hali na mali. Mungu akibariki, tukifanikiwa katika hili tatizo kutoka, haki ya Mungu wewe unahama mule ndani.
Chumvi.
Sasa
Chumvi. Why? Mimi nina damu gani jamani? Yaani mimi damu yangu kama ya kunguni. Nikitenda jema baya, nikitenda zuri baya, nikitenda jambo lolote tu, Mambwende. Mambwende ni nani jamani mimi? Inaniuma.
Salimu, naomba katika hiki kikao ambacho nimekuita mimi na ndugu yangu nianze kukifungua mimi mwenyewe. Unajua wewe Salimu upo kama ndugu yangu katika hii nyumba tuliyopanga. Kwa sababu nakumbuka ulivyohamia hapa wewe umenikuta mimi. Tena ulivyohamia ulihamia na mkeka, mimi ndo nikakusaidia mkeka wako. Nikamwambia ndugu yangu vipi? Unakuja kufutulisha? Nikamwambia hapana. Mimi nimekuja kwanza maisha kwa sababu nimekuja na mkeka nikasema huyu bwana hamia na mkeka baada ya godoro na kitanda. Oh, maisha yangu mimi magumu, nimetoka zangu Bukoba huko sina chochote mimi na nini. Nikamwambia sawa, tulia ndugu yangu. Mpaka ukanunua godoro lako la futi 4 lile, kitanda chako cha futi 4, maisha yakaanza ukaoa. Mbele ya macho yangu mimi nakuona. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo kutoka kipindi kile pale mpaka muda huu tushakuwa ndugu sisi.
Kweli kabisa.
Kama nimeanza kukujua wewe tangu nahamia na mkeka. Sasa hivi ushakuwa ndugu yangu mpaka una kitanda na godoro. Kwa hiyo kwenye hili mimi naamini unaweza kunisaidia kama ndugu yako. Tuachane na mambo mengine, ni ndugu yako. Huyu bwana mkubwa nadhani historia yake hapo unaijua hapa. Iliyotokea ni kwamba kaingia na demu na mlango umefungwa, na mwisho wa siku nasikia alikufuata akasema huwezi kumsaidia kwa sababu sio jambo la heri, ni jambo la dhambi. Sawa. Lakini ndio lishatokea.
Ujaribu kutusaidia ndugu yetu Bwana Salimu, kwa sababu leo kwetu kesho kwako. Hatusemi kwamba utaingiza mke wa mtu, hapana. Yaani wewe litakutokea jambo lolote tu ambalo litahitaji msaada wetu. Kwa tunaomba tusaidie Bwana Salimu.
Na mwenyewe kasema vipi kama atafanikiwa yule mtu kutoka mle ndani, yeye atatubu.
Kweli nitatubu kwa Mola wangu.
Wachumvi. Mambwende alinifuata muda fulani hivi, lakini kawa nimemkatalia kumpa msaada wowote. Na hayo ni matakwa yake yeye mwenyewe, au sio bwana? Lakini kitu kingine, ili jambo mimi naambia kila siku kwamba kuna baadhi ya vitu ambavyo vitakuja kutokea hapa nyumbani, kila mtu ataona yani mvurugiko mvurugiko kwa sababu ya kuendekeza mambo ambayo sio ya msingi. Mfano mdogo, huyu leo kuna mke wa mtu mle ndani, mume wake akija kujua, unafikiri itakuwaje?
Jamani. Hey. Lakini hawezi kujua kwa sababu mwanamke yenyewe nasikia simu anakaa huko mtaa gani sijui kwa sasa atajua na nani tena.
Anyway, issue iko vipi wazee? Itabidi tu niwasaidie kama wanaume wenzangu.
Roho ya huruma, chembe chembe ya huruma, mwenyewe Mungu akubariki jamani, Salimu na roho ya huruma.
Tulia bwana.
Ndio unatuponza.
Hamna kashika mpini sema kali, tutulie tu. Haya.
Lakini katika ile mimi nimefanya tu kwa moyo wangu basi, yani nimefanya hii ya mwisho, sitorudia tena. Yaani kufanya upuuzi wenu mkanishirikisha mimi, sitorudia tena. Mimi nina mchango kwenu, lakini mchango wangu mkubwa ni kuwasaidia kimawazo.
Tupe tayo mawazo yatatusaidia pengine.
Mimi nadhani mnajua udhaifu wa mwenye nyumba. Mwenye nyumba ni mtu ambaye ana tamaa, lakini ni mtu ambaye anapenda sana pesa kuliko kitu chochote. Mnanielewa? Kwa hiyo basi, ili huu msala usiendelee kuwa hapa nyumbani, kwa sababu watakaona aibu ni sisi wenyewe.
Tunakuelewa vizuri.
Yule mzee mtafutieni hela kidogo, hata 50,000 tu.
Ni wazo zuri. Alafu umenirudisha kwenye kumbukumbu kwamba ni kweli mzee mwenye tamaa. Wewe ndugu yangu una shilingi ngapi?
Na nini mimi? Na nini mimi? Na nini? Mbuni kipande sina. Yaani ninavyoongea hapa ningelikuwa na 10,000, mimi ningeenda na guest yule.
Ina maana nakwambia sina hela, sina hela, ndio maana nimekuja naye hapa.
Okay, Salim, sisi tunashukuru sana kwanza kwa kutupa hilo wazo. Ngoja tupambanie hii swala ya shilingi 10,000 inapatikana, eti 10,000, 50,000 inapatikana vipi? Alafu mwisho wa siku sasa tutajua sisi tunaenda kuonana vipi na wewe mwenye nyumba.
Mimi nina wazo.
Ah, bwana Mkojani.
Bwana Mwiru.
Vipi?
Safi bwana.
Habari ya uzima?
Salama salama.
Okay, bwana Mkojani. Kama tulivyoongea saa ile pale. Nimekwambia mimi ni alwata ni wa wateja. Hii hapa. Hela iko hapa.
Aha. Vile vile 50,000 50,000.
50 miezi 6.
Bwana mkubwa, choo kile pale. Chumba wewe unakifahamu? Unaweza kwenda kumuonyesha hapo.
Bwana, sawa sawa.
Au twende tukamuonyeshe.
Twende tukaone chumba bwana.
Twende twende twende.
Tukakiona? Haina shida.